Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin. Alhamdulillahi alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Thumma alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ba'du. Ikhwani, popote ulipo, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na ziada za kheri mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi tena kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake, kwa huruma yake, kuweza kutukutanisha tena ndani ya mfululizo wa darsa zetu mbalimbali ambazo mara nyingi kabisa huwa tunazungumzia umuhimu wa ibada ya dua. Umuhimu wa ibada ya dua kwa mujibu wa maneno yanayotoka katika kinywa kilichokuwa tohara, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameshaweka wazi Mtume pale aliposema duau huwa al-ibad, kwamba dua ni ibada. Sambamba unaswali ibada, unafunga ibada, unatoa sadaka ibada, lakini dua nayo vile vile ni ibada, hutakiwi kuisahau. Na akasisitiza kusema dua mukhlil ibad, kwamba dua ni ubongo, ubongo wa ibada. Ubongo siku zote huwa unakaa kichwani. Leo mtu anaweza akaishi akawa hana mikono, mtu anaweza akaishi akawa hana miguu, lakini huwezi kumkuta kiumbe anayeishi bila ya kichwa. Nini maana yangu? Kwamba ili mambo yako yaende vizuri, ili mambo yako yaende sawasawa, basi dua hutakiwi kuiacha, maombi hutakiwi kuyaacha, ama kuyadharau, ama kujifanya huna muda wewe wa kunyanyua mikono. Leo tumezongwa na mashaka mbalimbali, maradhi mbalimbali, mabalaa mbalimbali, kwa sababu wengi tumesahau ibada ya dua. Kwa namna hii tunakukumbusha basi, Jumapili hii fika katika kituo chetu kilichopo Tandika Majaribio, uje ushiriki katika dua maalum kabisa, dua ya Al-Wiqaya. Dua ya Al-Wiqaya ni dua maalumu kabisa. Sambamba una matatizo ya maradhi, mashaka, mazonge, utakaposhiriki dua hii ya Al-Wiqaya itakuwa ni sababu ya kuangamiza mashaka hayo. Kwa nini tunasema ni dua nzito hii? Kwa sababu katikati ya dua hiyo litafanyika jambo maalumu, ibada ya kichinjo cha wanyama walio watukufu, takriban wanyama 7, ibada ya kuchinja kondoo 7 katikati ya dua, wakati huo tukiwa tunanuia juu ya mashaka, juu ya maradhi, juu ya mabalaa mbalimbali tuliyokuwa nayo. Dua hii wakati kisu kinapita katika shingo za wanyama hao, damu ikawa inamwagika kutoka katika shingo za wanyama hao, ni dalili tosha kwa kuwa tumechinja kwa ajili ya Allah. Na wewe yale mashaka uliyokuwa nayo, maradhi uliyokuwa nayo, na wewe yatakuwa ni yenye kuweza kuondoka kwa idhini yake Allah. Hili ni jambo maalumu ndugu yangu. Jumapili hii kwa Maalim Qassim, Tandika Majaribio, panda gari, shuka Tandika mwisho. Utakaposhuka hapo ulizia kwa Maalim Qassim, ama piga katika namba zetu ambazo ni 0717 92 29 08, 0717 92 29 08, ama 0684 88 58 51, 0684 88 58 51. Panda gari, shuka Tandika mwisho, zinapoishia daladala. Ukishuka hapo piga katika namba hizo, ama piga muda huu kipindi kinaendelea. Wapo vijana watakaopokea na kukuelekeza namna ya kuweza kufika hapo kwa Maalim Qassim Jumapili hii.
Jumapili hii napenda kusisitiza kuanzia muda wa saa 1:30 ya asubuhi mpaka muda wa saa 7 kwenda saa 8, insha Allah jambo hilo litakuwa limeweza kukamilika. Tandika kwa Maalim Qassim, hutakiwi na jambo hili la dua hii maalumu ya Alwiqaya ya kuangamiza mashaka yote ya kuhitaji ushindi kutoka kwa Allah, na ushindi tutaupata kwa idhini yake Allah. Tutaupata kwa sababu ndani ya kuchinja kwa ajili ya Allah, tena kuchinja kwenyewe katikati ya dua, huku tukiwa tunanuia juu ya mashaka tuliokuwa nayo, wallahi ushindi tutaupata kutoka kwa Allah kwa wale maadui zetu wakiwemo mashaitani wa kijini. Leo kuna watu wengi wanazongwa na majini, miaka nenda miaka rudi, wana uadui uliosababishwa na sheitani wa kijini. Na hii sio kwanza wewe kuwa na uadui uliosababishwa na sheitani wa kijini. Hata Nabiullahi Ayubu aliwahi kupata uadui uliosababishwa na mashaitani wa kijini, wakaangamiza mashamba yake kwa moto, wakapeleka balaa kwa watoto wake, wakafariki watoto wake, wakapeleka balaa vile vile katika afya ya Nabii Ayubu, akawa ameoza baadhi ya sehemu katika mwili wake. Leo kuangamiza shamba liloangamia kwa Nabii Ayubu, bimaana uchumi wake uliporomoshwa. Wapo watu leo walikuwa na maduka makubwa, lakini maduka yamefilisika kwa njia ya kishirikina, walifanyiwa uadui. Wapo watu leo walikuwa na vyeo katika makazi yao, bimaana katika ofisi zao, lakini wameshushwa vyeo kwa sababu ya kufanyiwa uadui, vile vile alivyofanyiwa Nabiullahi Ayubu kwa kuunguziwa mashamba yake na majini, na wewe limekukumba kuharibiwa biashara yako, kuharibiwa kazi yako. Sasa hili utalitengeneza vipi? Ndo maana tunakwambia fika Jumapili hii ushiriki katika hiyo dua maalumu ya Alwiqaya, na katikati ya dua tunasema kwamba tunachinja kwa ajili ya Allah, huku tukiwa tunanuia. Wapo watu wanachinja kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya majini, lakini sisi tutachinja kwa ajili ya Allah. Kondoo takribani 7. Kondoo takribani 7 ni wanyama watukufu, watachinjwa kwa ajili ya Allah. Wakati huo macho yetu yakishuhudia namna visu vitakavyokuwa vinapita katika shingo za kondoo hao, hapo tutashuhudia watu watakavyoanguka, wale waliokuwa na majini mazito katika miili yao. Hapo tutashuhudia watu watakavyotapika, wale ambao kwamba wana sihiri nzito katika miili yao. Kuna watu watapoteza fahamu, lakini baada ya muda mfupi tu mtu akishtuka amekaa sawa kwa idhini yake Allah. Ni dua nzito hizi ndugu yangu, hutakiwi kukosa. Jumapili hii kuanzia muda wa saa 1:30 ya asubuhi mpaka muda wa saa 8 kwa idhini ya Allah, pale Tandika kwa Maalim Qassim. Panda gari, shuka Tandika mwisho. Ukishuka Tandika mwisho, ulizia kwa Maalim Qassim, ama piga katika namba zetu za simu ambazo ni 0717922908, 0717922908, ama 0684885851, 0684885851. Nabii Ayubu tunasema mali zake ziliangamia. Leo hapo watu mali zinaangamia. Nabii Ayubu wallahi watoto wake walifariki kwa fitna za hao hao mashetani wa kijini. Leo wako watu, mwanamke anaweza akashika ujauzito vizuri, ikifika miezi 4 mtoto anaharibiwa, anafariki katika tumbo la mama. Ama mwingine mtoto anakaa mpaka miezi 9 mama anajifungua, lakini utakuta mwanamke kazaa watoto 3 4 wote wamefariki. Ama mwingine anakuhadithia mimba 5 6 zote zimeharibika. Ama mwingine amefungwa kizazi, hapati watoto kwa uadui uliosababishwa na mashaitani wa kijini. Wallahi kwa idhini yake Allah, wewe utakayeshiriki dua ya Jumapili hii na ukashuhudia kile jambo la kuchinja wanyama hao watukufu, huku tukiwa tumenuia juu ya majanga tuliyokuwa nayo, kwa idhini yake Allah itakuwa ndo mwisho wa kusumbuliwa na mashaka hayo. Allah yupo, amekwishaahidi. Allah akiombwa hujibu. Na haya yanayofanyika Jumapili hii ni mambo maalumu. Kuchinja utapata ushindi kwa ajili ya Allah.
Chinja kwa ajili ya Allah utapata ushindi. Angalia Wanaisraeli walivyokuwa wanateswa, lakini walipokuja kuchinja alipata ushindi. Angalia hata Nabiullahi Ibrahimu aliambiwa achinje. Kwa hiyo kuchinja utapata ushindi wallahi, kwa idhini yake Allah. Kwa hiyo wako watu vile vile watoto wao wanafariki, mimba zinaharibika, mtu anakuwa tasa kwa sababu ya haya mashaka. Sasa shiriki katika dua hii ya Al-Wiqaya, dua ambayo kwamba katikati ya dua watachinjwa kondoo takribani 7, tena tutachinja kwa ajili ya Allah tukiwa tumenuia juu ya majambo yako, tuna faida kubwa utakayoipata. Ni dua maalumu, ndio maana unatakiwa ufike na ufike wewe na familia yako. Narudi tena katika mfano wa Nabii Ayubu huyo huyo ambaye afya yake iliharibiwa. Riwaya zinasema aliumwa miaka 18, ama riwaya nyingine zinasema miaka 15, mpaka akatoka katika mji kwa kutoa harufu mbaya, watu wakamtenga. Leo wapo watu wamezongwa na maradhi. Umezongwa na maradhi na ukawa unadhani kwamba watu fulani wanaweza kukusaidia ikawa ni sababu ya maradhi hayo kuondoka, lakini ukakuta hata ukiwaendea kuwaomba msaada, yale unayozungumza yanatoka sikio moja kwenda sikio jingine, wanakudharau, wanakutenga. Yawezekana we mke unaumwa, mumeo hashtuki na maradhi yako. Yawezekana we mume unaumwa, mkeo hashtuki na maradhi yako. Yawezekana mzazi anaumwa, watoto hawashtuki. Yawezekana mtoto anaumwa, wazazi hawashtuki. Ni fitna iliyofanywa kukutoa wewe thamani na ukaendelea kuteseka. Kwa wanadamu huna thamani na huku maradhi yanakutesa. Sasa uje Jumapili hii uangamize mashaka hayo kupitia dua maalumu ya Al-Wiqaya itakayoanza milango ya saa 1:30 ya asubuhi Jumapili hii pale Tandika kwa Maalim Qassim. Tunasema kutachinjwa kondoo saba, kondoo saba. Tuna maana ya kusema kondoo saba. Hata mwanadamu ana tundu saba katika mwili wake. Tundu hizo ndo anazopelekewa uadui. Puani ziko mbili, mdomoni moja, masikioni mbili, hali kadhalika kuna tundu za sehemu za siri ziko mbili. Tundu hizi washirikina ndo wanapeleka balaa kumtesa mwanadamu, kumletea mabalaa mwanadamu. Haya mashaka tutayaangamiza kupitia kondoo saba watakaochinjwa katika dua hiyo maalumu, huku watu tukinuia mashaka yetu, na insha Allah mabalaa yataondoka. Ni Jumapili maalumu kwa Maalim Qassim kuanzia muda wa saa 1:30 ya asubuhi mpaka muda wa saa 7 za mchana. Namba ya simu ni 0717922908, 0717922908, ama 0684885851, 0684885851. Ni Jumapili maalum. Nabiullahi Ayubu alisumbuka na maradhi, lakini nini baada ya kusumbuka na maradhi kwa muda mrefu alitumia vile vile maji ya chemchem mbili. Jumapili hii yatapatikana pale kwa Maalim Qassim, chemchemu ya maji ya moto na chemchemu ya maji ya baridi. Na mtu anaweza akajiuliza, Nabii Ayubu alikuwa anakaa Uturuki, hayo maji je, ametoka Uturuki? Hapana. Tanzania tunazo chemchemu za maji moto, zipo nyingi. Tanzania tunazo chemchemu za maji baridi, zipo nyingi. Ni muujiza wa Allah alioweka katika nchi yetu. Kwa hiyo yatatumika maji yale kuzima mashaka yote, kuzima mabalaa yote, na kwa idhini yake Allah kila mmoja ataondoka na maji hayo, na utaona maajabu ya dua hiyo ya Alwiqaya, utaona maajabu ya maji hayo ya chemchem mbili, chemchemu ya moto na chemchemu ya baridi. Ni Jumapili maalumu kwa Maalim Qassim. Sambamba na vitu hivyo, vile vile atapatikana mafuta yaitwayo Zammi Mubarak. Zammi Mubarak ni mafuta kwa wale ambao kwamba na matatizo ya tumbo, wale ambao kwamba kizazi kinakuwa na mtihani, wale ambao kwamba na tatizo la ada. Kuna watu maradhi yamesababisha mtu apate ganzi, ameparalyze. Kuna mwingine alizaliwa anasikia hasikii tena kwa uziwi wa mashaitani wa kijini. Kuna mwingine alizaliwa anaona haoni tena kwa fitina alizofanyiwa na mashaitani wa kijini. Kuna mwingine ambaye amezaliwa anatembea hatembei tena, amekuwa mlemavu baada ya kupatwa na uadui wa mashaitani wa kijini. Kuna Zammi Mubarak. Ni mafuta maalumu hayo ya kunywa, mafuta maalumu hayo kupakaa, yatatoka Jumapili hii pale pale kwa Maalim Qassim. Lakini haya utachangia sadaka ndogo kabisa, sadaka ndogo ambayo kila mmoja ana uwezo wa kuchangia sadaka hiyo, na utaondoka na chupa hiyo ya mafuta maalumu ya Zammi Mubaraka. Miongoni mwa faida nyingine ya mafuta hayo, unapata kuupima mwili wako. Utakapoyafungua unaupata kuupima mwili wako. Je, mwili wangu umeshambuliwa na majini? Kuna dalili utaziona baada ya kuyafungua ile harufu yake. Je, mwili wangu umeshambuliwa na uchawi? Utajiona dalili baada ya kufungua mafuta hayo ukipata harufu yake. Je, nina hasadi, nina vifungo ama nina nuksi katika mwili wangu? Vyote hivyo utavijua baada ya kuyafungua tu mafuta hayo ambayo nayo yatatolewa Jumapili hii kwa Maalim Qassim pale Tandika Majaribio. Panda gari, shuka Tandika mwisho, ukishuka hapo ulizia kwa Maalim Qassim, ama piga katika namba zetu ambazo ni 0717 92 29 08, 0717 92 29 08, ama 0684 88 58 51, 0684 88 58 51. Ni muhimu ndugu yangu unanisikiliza, uje na familia yako, watoto wako uje nao, mkeo uje naye, umeolewa uje na mumeo, mshike mkono ndugu yako katika jambo hili kubwa kabisa la kihistoria, na ni jambo ambalo kwamba kwa mwaka linafanyika mara moja. Kwa hiyo tunasema popote ulipo, watu wengine wanapiga simu na kuuliza, je, dua hii wanaruhusiwa watu wa dini nyingine kushiriki? Wallahi sote tuna matatizo. Muislamu anaumwa, asiyekuwa Muislamu anaumwa. Muislamu anaweza kupata uadui na asiyekuwa Muislamu anaweza akakumbwa na uadui. Muislamu anaweza akakumbwa na majini na asiyekuwa Muislamu akakumbwa na majini. Muislamu unaweza ukakanyaga uchawi na asiyekuwa Muislamu akakanyaga uchawi. Kwa hiyo watu wa dini zote munakaribishwa, ilhali sote tunakutana kwa nia ya kunyanyua mikono kumwomba aliyetuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilhali sote tunakutana kwa nia ya kuamini kwamba Mungu ndo atatutatulia matatizo yetu, maradhi katika miili yetu yatavuka kwa idhini yake Allah. Shida na mabalaa yataondoka kwa idhini yake Allah. Umefanyiwa sihiri itabatulika kwa idhini yake Allah. Umefanyiwa hasadi itabatulika hasadi. Na hasadi si wa kwanza wewe kufanyiwa. Hasadi aliwahi kufanyiwa hata Nabii Yusuf na ndugu zake, bimaana kufanyiwa roho mbaya na watu. Manake hasadi si uchawi, bali hasadi ni mtoto wa uchawi. Bimaana mtu tu anaweza akakufanyia roho mbaya akakuharibia jambo lako katika njia anazojua yeye, ingawa inakuwa si njia za kichawi. Kwa hiyo hasadi alifanyiwa hata Nabiullahi Yusuf. Ndugu zake baada ya kuona nuru aliyokuwa nayo mdogo yao, wakamchukua wakamtia katika kisima, lengo kumpoteza Nabii Yusuf. Na akapata mashaka, akapata madhara kwa upande fulani, akakaa miaka kadhaa akawa haonani na ndugu zake na baba yake mzazi. Hasadi, alihusudiwa. Leo wapo watu wamehusudiwa. Leo wapo watu wanapata maradhi kwa sababu ya kuhusudiwa. Leo zipo ndoa zinaharibika kwa sababu zimehusudiwa. Yawezekana unatembea tuna mkeo njiani, mumeshikana mikono, munacheka, watu wakaihusudu ndoa yenu, watu wakaifanyia kijicho ndoa yenu, ghafla mkakuta hamupendani tena, ghafla mkakuta mnachukiana, ghafla mkakuta kila jambo ambalo kwamba na mnalifanya linaharibika, bimaana imeingia husuda katika ndoa yenu. Unatoaje haya mashaka? Unayaondoaje haya mabalaa? Ndiyo shiriki katika dua maalumu hii ya Jumapili hii pale Tandika kwa Maalim Qassim kuanzia muda wa saa 1:30 ya asubuhi. Tunasema saa 1:30 kwa sababu dua itakuwa na vipengele takribani saba, vipengele saba, na ndio maana tutachinja wanyama saba watukufu hao kondoo. Itakuwa na vipengele saba. Kwa hiyo wahi mapema ushiriki hiyo dua Tokea mwanzo mpaka mwisho wa dua hiyo, na utaona muujiza wa dua hiyo kwa idhini yake Allah. Tunamwambia wewe unaifanya biashara, yawezekana biashara yako imeharibika kwa sababu imehusudiwa, ama imefanyiwa kijicho, ama imefanyiwa ushirikina, ama imekumbwa na mashaitani wa kijini, mambo yakaharibika katika biashara yako, ikawa kazi yako ni kusinzia tu katika biashara, wakati mwingine ukawa unauza pesa huzioni na mabalaa haya na yale. Hebu fika uangamize mashaka hayo kwa kupitia hii dua maalumu, dua maalumu ya Alwiqaya ambayo itafanyika siku ya Jumapili hii kwa idhini yake Allah, kuanzia muda wa saa 1:30 ya asubuhi mpaka muda wa saa 8 za mchana. Namba ya simu ni 0717922908, 0717922908 ama 0684885851, 0684885851. Tumesema mbali ya dua, napenda sana kukumbushia hili jambo litakaloendelea. Mbali ya kuchinja kondoo 7, vile vile yatapatikana maji ya chemchem mbili, chemchemu ya moto na chemchemu ya baridi. Kujitibu kwa njia ya maji yaliyofanyiwa dua ni katika mafundisho tuliyofundishwa. Unayachukua maji na kuyafanyia dua, na yapo maji maalumu. Miongoni mwa maji maalumu ndo hayo yatakayotoka Jumapili hii kwa idhini yake Allah. Tumesema mbali ya hayo maji ya chemchem mbili, vile vile yatapatikana siku hiyo mafuta maalumu, mafuta matukufu, mafuta yanayotokana na miti iliyobarikiwa, miti ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisifu katika Qur'ani. Mafuta hayo yanaitwa Zami Mubarak. Zami Mubarak, ukifungua harufu yake kwa mtu mwenye shetani wa kijini atapata dalili yake pale pale na atajijua zile dalili ambazo kwamba tutakazozieleza. Zami Mubaraka kwa mtu aliyelishwa uchawi, atakapofungua ama atakapoyaramba tu mafuta yale, mashaka aliyokuwa nayo tumboni yatatoka kwa idhini yake Allah. Hayakuwepo mafuta, yatakapokuwepo mafuta hayo, sehemu hiyo haukai uchawi. Watu wanalishwa uchawi katika njia nyingi. Unalala unaota unakula, unalala unaota unapika, unalala unaota huko katika mikusanyiko, pengine ghafla fulani mnapata vyakula vizuri, kumbe unalishwa mabalaa. Sasa utakapoyaramba mafuta hayo ya Zammi Mubarak, kama una mashaka, shaka hayo yataweza kutoka. Elewa kwamba unapolishwa mashaka, uchawi ule ukaendelea kubaki katika tumbo lako, uchawi huo utakuletea maradhi makubwa yatakayokutesa. Kuna watu leo tumbo linavimba kupita kiasi. Matumbo yamejaa. Unafika hospitalini unafanyiwa vipimo mbalimbali, sababu ya tumbo kujaa kuvimba haionekani. Mwingine anakaa wiki mbili hapati haja, anafika hospitalini anafanyiwa vipimo, tatizo halionekani. Madaktari wanakushauri matunda, sijui dawa fulani, unatumia, mashaka yapo vile vile hayatoki, kumbe umelishwa uchawi. Kuna wengine wanavimba miguu kupita kiasi. Miguu inavimba, miguu inauma. Wakati mwingine ukikanyaga chini kana kwamba unakanyaga makaa ya moto, wakati mwingine ukikanyaga chini kana kwamba unakanyaga viwembe. Kumbe umelishwa uchawi. Unaondoshaje mashaka haya? Hebu shiriki katika hili jambo maalumu, dua maalumu ya Alwiqaya Jumapili hii pale Tandika kwa Maalim Qassim. Tunasema katika dua hii katikati tutachinja wanyama takriban 7, wanyama watukufu, kondoo 7. Unapozungumza kondoo ni miongoni mwa mnyama mwenye historia kubwa katika vitabu mbalimbali vya Mungu, katika manabii, katika historia mbalimbali, ni miongoni mwa wanyama waliotukuzwa. Kwa hiyo tutachinja ili tupate ushindi juu ya maadui zetu. Tutashinda ili tutapate utakaso katika miili yetu na majambo yetu. Ulikuwa na kiza, kiza kiondoke. Ulikuwa na vifungo, vifungo vifunguke. Ulikuwa na nuksi, nuksi ziondoke. Mabalaa yamekuzonga, mabalaa yaondoke, kwa kupitia dua hii, kwa kupitia kuchinja kwa ajili ya Allah, kwa kupitia hayo mafuta maalumu ya Zammi Mubarak, kwa kupitia maji ya chemchemu mbili, chemchemu ya moto, chemchemu ya baridi. Hii Ni Jumapili ya kihistoria ndugu yangu unayenisikiliza, ni Jumapili ya kihistoria. Njoo utengeneze majambo yako yaliyokuwa yameharibika kwa kupitia dua hii maalumu ambayo kwamba ndani yake watachinjwa wanyama watukufu, tena wakiwa saba, wanyama watukufu saba, kondoo saba, kwa idhini yake Allah. Pale Tandika kwa Maalim Qassim. Panda gari, shuka Tandika mwisho. Ukishuka hapo ulizia kwa Maalim Qassim, ama piga katika namba zetu ambazo ni 0717 92 29 08, 0717 92 29 08, ama 0684 88 58 51, 0684 88 58 51. Tunasisitiza utakapokuja katika dua hii, chukua familia yako yote, mkeo usimuache, mtoto usimuache, wewe mwanamke mshauri mumeo naye afike, watoto wetu tuwachukue. Tunasisitiza katika dua hii watu wa dini zote wanakaribishwa. Tunasisitiza katika dua hii wagonjwa usiwaache nyumbani, uje nao wapate faida ya dua hii maalumu kwa idhini yake Allah. Ni Tandika kwa Maalim Qassim Jumapili hii maalumu kabisa, kuanzia muda wa saa 1:30 ya asubuhi mpaka muda wa saa 8 za mchana. Tandika kwa Maalim Qassim. Namba ya simu ni 0717 92 29 08, 0717 92 29 08, ama 0684 88 58 51, 0684 88 58 51. Piga hata muda huu, darsa inaendelea, wapo vijana watakaopokea na watakuelekeza namna ya kufika, na uje ushiriki katika jambo hili kubwa kabisa la kihistoria, na insha Allah kuna tumaini kubwa lililopotea kwako litarudi. Wako watu hawapati ndoa, wanawake wachumba wanakuja wanapita, utapata ndoa sasa kwa idhini yake Allah. Hebu shiriki katika dua hii. Wapo watu hawapati kazi, wanazunguka tu na vyeti, una vyeti vizuri hupati kazi, utapata kazi kwa idhini yake Allah. Hebu shiriki katika dua hii ya Jumapili. Wapo watu wakifanya mipango yoyote inaharibika, biashara inaharibika, inakwama, mambo yatakaa sawa sasa. Hebu shiriki katika dua hii ya Jumapili hii pale Tandika kwa Maalim Qassim. Wapo watu wametengwa, hawapendwi, kila wanachokifanya, hata ukifanya kizuri kipi kinaonekana kibaya. Mambo yatakaa sawa sasa. Hebu shiriki katika dua hii maalumu ya Jumapili hii. Wapi? Tandika kwa Maalim Qassim, kuanzia muda wa saa 1 ya asubuhi mpaka muda wa saa 8 za mchana. Tumesema mbali ya dua, mbali ya kuchinja, ya kuangamiza mashaka mbalimbali, ya kuhitaji ulinzi na ushindi kutoka kwa Allah, ya kuifanya miili yetu iwe kama ukuta kutoka siku hiyo, kwamba mtu akisukuma mabalaa, mabalaa yanamrudia yeye mwenyewe. Mbali ya vitu hivyo vyote, vile vile yatakuwepo mafuta matukufu, mafuta ambayo kwamba watu wengi walikuwa wanayaulizia baada ya kupotea kwa muda mrefu kabisa. Mafuta ya Zami Mubarak yatapatikana siku hiyo. Utachangia sadaka ndogo, utapata mafuta hayo, lakini wakati huo ushashiriki katika dua itakayokupa faida kubwa kwa idhini yake Allah. Hii ni Jumapili yako ya kihistoria, ni Jumapili yako maalumu. Tandika kwa Maalim Qassim kuanzia muda wa saa 1 ya asubuhi mpaka muda wa saa 8 za mchana. Namba ya simu ni 0717922908. 0717922908 ama 0684885851, 0684885851. Ni jambo maalumu kwa wakati maalumu ndani ya siku maalumu ya Jumapili, na watakaofanya dua ni watu maalumu na watachinjwa wanyama Ambao ni kondoo takribani 7, huku tukinuia juu ya majambo yetu. Ndio maana tunakwambia dua hii uje na familia yako nzima ushiriki. Dua hii ishiriki tangia mwanzo, inaanza saa 1:30 mpaka muda wa saa 8 inakuwa ni yenye kumalizika. Usipitwe na jambo, ni siku yako, iweke ratiba kwamba unashiriki wewe jambo hili zito kabisa, na wallahi faida yake utaiona. Wale waliokuwa wanapandisha miaka nenda miaka rudi, wapandisha majini, umeenda kwa waganga mbalimbali, umekula kuku wa aina mbalimbali, umepigwa chale katika mwili, mwingine kalala mpaka katika kaburi akiambiwa wewe una jini maiti, ili jini atoke, lala katika kaburi tukutibu, analala juu ya kaburi. Mwingine kavalishwa mpaka sanda, kaogeshwa na damu ili jini atoke, lakini bado mashaka yapo. Hii itakuwa ni mara ya mwisho kusumbuliwa na majini kwa idhini yake Allah, pindi utakaposhiriki katika jambo hili maalumu. Jambo hili maalumu litaondoa huyo jini maiti. Jambo hili maalumu litaondoa ule jini hamamu anokufanya huwezi kutembea. Jambo hili maalumu kwa wale ambao kwamba wana maradhi miaka nenda miaka rudi, maradhi sugu, presha hazieleweki, kisukari sugu, vidonda vya tumbo sugu na mashaka mbalimbali, kwa idhini yake Allah utaangamiza mashaka hayo kupitia hili jambo maalumu ambalo litafanyika Jumapili hili, jambo la alwiqaya, jambo la dua iliyoambatana na vichinjo vya kondoo 7, jambo la dua iliyoambatana na mafuta ya zammi mubaraka, jambo la dua iliyoambatana na maji ya chemchem mbili, chemchemu ya moto na chemchemu ya baridi, yataangamiza mashaka yote kwa idhini yake Allah yaliyokusumbua miaka mingi kabisa. Mungu amekwisha weka ahadi kwamba akiombwa hujibu, akiombwa hujibu. Sasa tunataka tunyanyue mikono kumwomba Allah. Njoo tumuombe kwa pamoja, tumlilie Allah kwa pamoja, tuhitaji msaada kutoka kwake yeye kwa pamoja, na insha Allah atatupa msaada, mashaka ataondoka, biashara zitasimama, ndoa zitakuwa na furaha, maradhi na mabalaa yatakuwa mbali na sisi. Ni Jumapili maalumu kwa Maalim Qassim kuanzia muda wa saa 1 asubuhi mpaka muda wa saa 8 za mchana. Namba ya simu ni 0717922908 ama 0684885851, 0717922908 ama 0684885851. Tukutane Jumapili kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 8 za mchana. Wala afwa minkum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.